Bunge la MWANANCHI, tujitambue. Bunge la MWANANCHI, tujitambue. Asanteni sana watu wa Kangemi juu ya kunialika hapa.
Sifuna was made the Secretary General of ODM and has served faithfully till today. Makofi kwake basi. Secondly, I think you read
Niwaambie hivi leo. One of the reasons why the government was formed, it was formed so that it can... The only thing that we are lacking ni connection between the upper government, wale watu wenye wako kwa maofisi na ground. So tunawa invite mkuje to discuss na wananchi. Ndio saa zenye mnatufanyia kazi, saa zenye mnatufanyia kazi ama yenye sio ya siasa. Lakini tunasema hivi, sisi kama wananchi, ukiuliza huyu mwananchi wa kawaida ni nini Madam Koome amefanya, hauwezi jibu.
Si watakuja kutoa.
Sema baba yangu aliparticipate, wewe ulikuwa wapi? Mtoto wako atakuuliza wewe, saa zenye Frank anashikwa na polisi, analala kwa sela akipigania liberation, wewe ulifanya nini? So do you muimagine serikali ikiwa yetu na hiyo pesa ipotei? Muimagine serikali ikiwa yetu na hiyo pesa ipotei. Hata mkiamua kugawananga hiyo pesa kila siku kama wananchi, hakuna mtu mwenye atailala njaa na hakuna mtoto mwenye ataikosa kwenda shule.
Hapa mkuwe na register ya watu wenu, ndio tukikuja pia hapa tuchukue watu wachache kule headquarter, tuchukue watu wachache tukienda kule Kibra, ndio sisi tushikane kama vijana tukisonga mbele. Na mimi nawaambia mumap hapa Westlands tuko na wards 5.
Jitambue. Bunge la MWANANCHI, tujitambue. Asanteni sana watu wa Kangemi juu ya kunialika hapa. Mungu awabariki sana.
Amina, amina, amina.
Na mkiona nimetembea hapa, nime.
And I have a message to the Kenyan people. You are at risk. Your country is at risk. You don't know what's coming, but what is coming to your country is destruction and war.
Sawa sawa, mtumie namba ya nambari.
Masika kuna gari nini?